Yetu tusikubali kuchochewa kwa siasa za ukabila, siasa za kusema ati tujikusanye kama kabila. Hakuna mahali tutaenda na tufaulu kama kabila moja. Vile tutafaulu ni kuungana jamii zote za Wakenya ili tuelimishe watoto wetu na tujimudu kwa maisha. Kweli si kweli? Na haijalishi wewe ni kabila gani ama wewe ni dini gani. Kweli si kweli? Nĩ mwauga tũikare na thayũ. Andũ aitũ nĩ mũgũikara na andũ arĩa angĩ na thayũ. Na tukichagua viongozi hapa, hatuchagui kwa msingi wa ukabila, tutachagua kiongozi ambaye tunaona utendakazi wake. Kweli, kweli ama si kweli? Nĩguo andũ aitũ nginyie hau. Mwathani amũrathime, no ndĩrĩũka rĩngĩ, no rĩu tũgũkĩte, si tulikuja mambo ya kanisa. Na mimi pia nimewaletea mchango yangu ya shilingi nusu milioni, 500,000. Ndio hiyo nimeweka hapo. Nĩguo kana tiguo? Tuendelee tusiendelee? Hebu nione two term ya William Ruto na Kithure Kindiki na four term ya huyu ndugu yangu Aramat. Asante, Mungu awabariki.
Haya, chukua hiyo.
Nasikia huyu Tongoyo aliongea hakutoa, atoe asitoe? Atoe asitoe? Na yeye ametupea shilingi 200,000, 200,000. Asante.
Asante sana. Mheshimiwa Rais, Naibu wa Rais, tunakukaribisha sana Narok East. Tunakupenda sana. Umetuonyesha ya kwamba wewe ni rafiki wa karibu na umekuwa mtu wetu wa karibu na tunakupenda sana. Mheshimiwa Naibu wa Rais, wakati nilikuja kwako, unajua ni kitambo sana Mheshimiwa Naibu wa Rais, nilipokuja kwako nilikuja before, okay.